Ya leo naweza nikaichukulia kama ni siku ya tofauti sana. Naomba ni kuazime umakini wako, masikio yako, lakini pia muda wako kidogo usiozidi hata dakika hizi 8 ambazo nitazungumza mambo mengi mazito ambayo Idris Sultan ameamua kutujulisha leo, na kama watu walikuwa wengi sana kwenye ulimwengu wa sintofahamu juu ya ujumbe wake ambao uliuchapisha siku ya hapo jana, basi wanaweza kawa na wakati ambao si sahihi sana. Idris Sultan aliweka chapisho kupitia ukurasa wake wa Instagram na akasema hivi: wengi mnahisi nimetoka familia ya kitajiri kwa sababu ya haka ka Kiingereza kadogo. Sasa acha niwaeleze. Na amesema shida ilianzia hapa, na kweli shida ilianzia kwenye ujumbe huu ambao alioandika hivi: watu mlioelimika acheni uoga. Nina kazi, anasema nini kazi ya elimu? Huu ni ujumbe ambao uliweka ulimletea matatizo, watu wengi wakajua ana mambo hayo. Akasema hivi, nini kazi ya elimu? Elimu ipo sio kwa sababu ya kukuonyesha ni jinsi ya kufanya vitu ili ufanikiwe. Elimu ipo ili ujue nini ufanye kama unataka kufanikisha unachokitaka. Elimu ni mkusanyiko wa njia zilizotumika kufanikiwa kimaisha na inaelezea kwa nini zilifanikiwa. Mafanikio yapo kwenye utendaji na sio kwenye ujuzi. Anasema mmeelimika ili mfanye vitu. Kama mtaelimika halafu mtakaa nyumbani mseme mmekosa ajira wakati mna ujuzi, da, sijui elimu ni ya nini sasa kwa kweli. Utamsikia mtu anasema mimi nimesoma business ni jobless, kuna mwanangu amesoma engineering ni jobless, na kuna mwenzangu kasoma agricultural pia ni jobless. Unajiuliza mbona kama wametaja viungo watatu wanaoweza kuanzisha kampuni, na akaweka wazi kabisa hapa kwamba unaweza kujiuliza mbona wametaja viungo watatu wanaoweza kuanzisha kampuni ya chakula. Nini shida? Wanasema hakuna capital kwa maana ya mtaji. Unawauliza mmejaribu hata kuongea na familia zenu kwa jumla, mkawapa idea yenu pamoja, mkakosa hata milioni 5 kwenye ukoo mzima? Tena kila mmoja ana ukoo wake, kwa hiyo ukoo koo tatu sio chini ya watu 100, kila mmoja akiwachangia 50,000, na kuna shangazi atatoa 200,000, mjomba 70,000. Tusijinyong'onyeshe sana na kulaumu watu wakati wanaoumia ni sisi. Ukweli ni wengi wameangushwa, ila wengi hawajaamua kufanikiwa. Mteremko is life. Akaweka hivyo. Sasa baadaye akasema, akaweka reactions ambazo watu wengi walikuja kuuliza ama walikuja kuzungumza. Na asema aliweka kabisa kwamba nikazabuliwa na kichwa na tofali la kichwa barabarani. Kuna mmoja huyu aliweka comment kule Twitter akasema hivi: you sound like pro keyboard warrior with zero battle ground experience especially specifically in Tanzania. Akimaanisha kwamba unaonekana ni mtu bingwa sana, hodari wa kuandika kwa kutumia keyboard kwa maana ya kuchapa maneno, lakini hauna uzoefu wowote, yani una sifuri kwenye uzoefu wa upambanaji katika maisha halisi ya Kitanzania. Uombe milioni 5 kwa ndugu, seriously? Watoto wa magari ya njano muwe mnashauriana wenyewe, sio kuandika andika. Sasa akaja akamjibu huyu akasema, mlikataza kujielezea sana, ila naomba hii tuipenyeze. Anasema kuna watu huwa mnahisi nimetoka katika familia ya kitajiri sana. Nimejitahidi kwa Kiingereza kidogo na nimeanzia umaarufu kwenye show ya Kiingereza ya Afrika, si walaumu. Anasema naitwa Idris Sultan, nimezaliwa Mount Meru Hospital Arusha. Nimekulia Arusha, nimeishi nyumba za quarters Kilombero, Ngarenaro. Nimesoma Arusha Sek maarufu kama Seki. Anasema tulifungiwa kushiriki mashindano ya michezo kwa sababu tulifungwa nusu fainali tukapasua matairi ya Costa la waliotushinda. Labda ndo maana Matege amekosa kazi maalum kisoka. Akasema nimemaliza jeshi mwaka 2012 nikafaulu kuingia Muhimbili na KPCB kangu kakunga, ila hela ilikuwa ngumu sana. Mdogo wangu ana hela ikawa ngumu sana. Mdogo wangu anahitaji kusoma na mama mishe hazitiki freshi. Nikawa kibarua iView Studios kama mtu wa kutafuta mamodo wafanya matangazo, kwa sababu nilikuwa najuana nao wengi Facebook, ila haikunilipa. Nikaanza kujifunza photography, nikawa photographer kisha graphic designer.
Anasema nikiwa head of photography nikaona nafasi ya kuingia ya BBA, kwa maana ya Big Brother Africa. Nikajichomeka, sielewi hili wala lile. Mwana ilikatiki, mimi nikapanga na wafanyakazi wenzangu nikae Big Brother Africa mwezi tu nipate umaarufu, tupate kazi zaidi, ila kwa bahati mbaya nikashinda. Kuanzia hapo hadithi ina majonzi kidogo, vuta kiti ukae. Mwana, nilipoteza milioni 600 ndani ya mwaka mmoja sababu ya ushikaji ushikaji tu. Na akarecommend kwamba ili kujua nilipoteza vipi basi fuatilia mahojiano niliyofanya na Salama yako YouTube. Akaendelea Idris kwa kuchapa akasema hivi: nikakumbuka, kwani hela zimechomwa au zipo mikononi mwa watu wengine? Nazipataje? Ujuzi ninao, vitendea kazi ninavyo. Nikaanza kuchapa graphics za maana na proposal makampuni 100 na tiki katika makampuni 100 na tiki mawili. Nikapata kazi Choice FM, nikawa na hela za bajaji. Ile zipu imesaidia kulinda kijiheshima, kwa maana ya zipu ya kwenye mlango wa bajaji ambayo wengi mastaa wanaitumia kipanda bajaji ili wasionekane. Anasema nikapata kazi hiyo ya Choice FM na akasema imemlindia heshima. Anasema wakati huu nimepewa chumba na kaka yangu Max pale Mbezi. Nimenunua feni yangu ya 90,000 safi, siwezi alika bebes kwa watu. Kwa hiyo nimehifadhi sana hasira chini ya mkanda kama mfungwa vile. Hapo unaelewa alichokimaanisha. Akasema makampuni mengine yakaanza kuona kazi, nikaanza kuokota. Nikapangisha chumba, mambo yakajipa zaidi, nikavuta nyumba nyingine. Nikajifunza kuandika script, shooting films and editing. Kwa ule ujuzi wa photography, hili halikuwa issue sana. Nikaanza kuwapa staff Danga Radio, ni kazi baadhi ya kazi ambazo alizifanya. Anasema wana mkasema nina kitu, mkanipa kichwa, nikawavamia Netflix na script yangu wakatiki. Mkasema nina spidi sana, mkaniweka ndani na makesi ya mahakamani kidogo mniue nyie, mkaniachia nikafunguka kama kiberenge. Anasema sasa hivi Maza yupo zake na shamba lake, anakula private life mdogo mdogo, na jaribu kutimiza ndoto zake huku nikipambania Oscar na Hollywood zangu. Ila tupo hapa tunasema nina zero battleground. Mabangi, anasema mabigi. Hapo alikuwa anajaribu kuelezea sasa kwamba na yeye amehaso tofauti na watu wanavyozania. Swali lingine, kuna jamaa yeye Idris akasema ni swali zuri. Jamaa alimuuliza hivi, hii umeandika kwa uchungu sana. Kweli wewe ni real hustler, lakini katika kututhibitishia hujatuambia ulijuaje Kiingereza cha kuongea fluently, yani kuongea Kiingereza safi. Idris akasema hilo swali zuri, ngoja niandike. Anasema ngoja nijianike, naomba mamlaka zifumbie macho, Kiingereza changu kipo stage 5. Namba 1, chekechea nilikuwa na ticha mmoja anaitwa Teacher Boy. Ndo nawaza sasa ni sielewi kwa nini aliitwa hivyo. Alikuwa na passion ya ualimu. Chekechea yetu ilikuwa na ni 2000 tu kwa mwezi, ila kama international, hata kama tulikuwa tunakaa kwenye mkeka. Namba 2, ambana hatua ya pili hiyo. Primary nilisoma shule ya kanisa Maromboso, kisha Swift. Sasa umenikumbusha Maza aliwatapeli na daiwa, acha nikalipe. Huyu Maza hasla sana. Namba 3 akasema nilipata kadi ya library ya Arusha nikafanya uhalifu ufuatao ambao wanisamee. Niliazima kitabu cha Common Mistakes in Grammar, halafu kitabu cha Tense nikakipitisha chini ya mlango nyuma ya library kuna migomba. Nikawa navitumia wakati naangalia show ya Angela na Ina na The Promise. Anasema nikaanza kuelewa kubwa babake, sikushikika. Anasema mashahidi wanakaribishwa na anaona watakuja kujibu hapa wanaonifahamu vizuri. Hatua yangu ya 4, nikaanza kuangalia movie, ghafla lafudhi inabadilika, mara leo ya Kimarekani, kesho ya Uingereza. Uhakika kidogo na muangalia Ramsey Noah, nikaanza kuwa na Kinigeria fulani hivi, virungu chungu nzima. Hatua yangu ya 5, nikaanza kushinda sehemu moja inaitwa Complex ya Arusha, ni kama mall fulani hivi ndogo, walikuwa wanashinda sana watoto wa international schools. Kwa hiyo pale nilikuwa kama chawa, yaani na okota okota tu. Nikaanza pata marafiki, nikaazima simu na ungaunga Kiingereza mpaka kikaja. I say. Baadaye akamaliza kwa kusema hivi, kila unayepishana naye barabarani ana hadithi yake ya maisha ambayo huwezi kuijua bila kuuliza.
Stori yako haitoishia hapo ulipo, umeandikiwa makubwa zaidi. Alimaliza kwa ujumbe huo. Of course, kwenye ulimwengu wa comment watu wengi wamekuja, mashuhuda kibao wamekuja kama alivyosema, na baadhi ya watu ambao wamesoma naye wanaofahamu hustling alizozipitia, na wao wakadondoka kwenye ulimwengu wa comment na mambo yakawa mengi zaidi. Swali ni moja tu, umemwelewa Idris ni nani? Hustling alizozipitia? Je, kuanzia leo na kuendelea, unaamini historia yako itabaki hapo ilipo? Ungana nami sambamba kwenye mitandao yote ya kijamii, tufuate zaidi Facebook kwa sababu huko tunakupa updates, lakini pia na baadhi ya exclusive ambazo hatuziweki YouTube wala Instagram. Jina ni hilo hilo Hatua TV, Facebook page yetu ni Hatua TV. Lakini pia kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, ungana na zaidi ya malaki ya watu ambao tumeungana nao katika ukurasa wetu wa katika ukurasa wetu wa YouTube kwa kusubscribe na kutana on notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Hatua TV with you everywhere. Maoni yako ni muhimu zaidi katika ujumbe huu mzito ambao tunamshukuru Idris Sultan leo kwa kutupa nguvu ya kupambana zaidi.